Masanja Television, we do gospel.
Asante sana wewe ambaye unaendelea kutazama Masanja Television. Leo nipo na Abigail, mkimfahamu kama Abby Chams. Nipo shuleni kwake, atatutambulisha shule yake inaitwaje. Nimemtembelea leo, nimemsurprise na leo nipo naye hapa. Nitapiga naye story mbalimbali kujua mengi kutoka kwake, tukiwa tunaelekea katika msimu mzuri sana wa Christmas, lakini tukiwa tunauama mwaka, tunaelekea mwaka 2019 kutoka katika mwaka 2018. Abby, habari yako?
Nzuri sana.
Unajisikiaje?
Ninajisikia vizuri sana. Yeah.
Watu wanatamani kufahamu hii shule yenu inaitwaje?
Inaitwa Braeburn. Yeah.
Asante. Tumekukuta shuleni lakini tumekukuta katika mazingira yale yale ambayo tumezoea kukuona katika mazingira ya kimuziki muziki. Vipi shuleni kwenu kuna darasa la muziki?
Yeah, shuleni kwangu kuna darasa ambayo unaweza kufanya private, like private wewe mwenyewe na mwalimu, na pia kuna ya kila mtu kwenye kila darasa, ni kama the same as maths, hesabu au sayansi, kuna na muziki. Yeah.
Yeah, experience yako ikoje toka uanze kusoma hapa shuleni na kujifunza muziki? Experience yako ikoje? Unajionaje?
Experience yangu ya kusoma hapa imekuwa vizuri sana. Ni kuna walimu wazuri sana, wana support nyingi, na pia wenzangu pia ambayo ni like my peers. Now I get really good support from them pia. Na yeah, nimekuwa na experience nzuri sana.
Sawa. Watu wanakuona ukifanya mziki lakini wanakuona katika vitu mbalimbali. Wewe ni mwanamuziki lakini vile vile wewe ni mwimbaji. Unapiga vyombo vingapi vya muziki mpaka sasa hivi?
Ninapiga vyombo nne.
Okay. Watu wengi wamekuona South Africa mara nyingi lakini Dar es Salaam pia. Vipi, makazi yako maalum ni wapi?
Okay, so niko signed kwenye record label ambayo iko based South Africa, lakini na pia kuna audience yangu nyingi South Africa, lakini ninaishi hapa Dar es Salaam, kwa hiyo kuna audience yangu pia hapa Dar es Salaam.
Okay. Sawa, tunaelekea katika msimu mzuri sana wa Christmas, lakini tunaenda kuuama mwaka tukihamia mwaka mwingine 2019. Wewe unaonaje mwaka 2018?
Ha, mwaka nime, okay, 2018 ilikuwa ni very good year kwangu. Nimejifunza nyingi sana, nime meet watu nyingi pia. Kweli kwangu mimi imekuwa ni mwaka nzuri sana.
Sawa, tunaelekea katika msimu mwingine sasa wa Christmas, msimu wa Christmas tukiadhimisha Wakristo, tukiadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Unawaambiaje wadau wapenzi wa muziki wa Injili, Wakristo wote hapa nchini Tanzania, unawaambia nini?
Okay, so first ninawaambia wote, I wish you a merry, merry Christmas. Krismasi nzuri. Na nataka kuambia tu kwamba this Christmas, lay back, have some fun. Na kumbuka tu kwamba tuko kwenye hii sherehe kwa sababu the thing that makes Christmas ni kwa sababu ni siku ambayo Yesu alizaliwa, na to keep that in mind.
Okay. Yeah, tunatamani pia kujua kutoka kwako vitu gani ambavyo umemwandalia mpenzi ambaye anakufuatilia kwenye social networks, anakufuatilia kupitia channel yako ya YouTube, unamwambia nini? Vitu gani umemwandalia kupitia muziki wako?
Okay, so nimeshamaliza kurecord album yangu ya kwanza na bado inakuwa mastered South Africa, lakini ninataka kuilaunch in the end ya mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo kaa tayari kwa vitu vizuri sana kutoka kwake Abigail, ukimfahamu kama Abby Chams. Wanakupataje Instagram, wanakupataje kwenye channel yako ya YouTube?
Okay, kwenye Instagram unaweza kunipata Abby Chams ambayo ni ABBY_CHAMS, na kwenye YouTube jina langu ni Abigail Chamungwana.
Sawa, kitu kimoja ambacho nataka kuambia.
Nataka kuambia kwamba ninawapenda sana na asanteni sana kwa sababu mimi kuwa Abby Chams ni kwa sababu ya nyie, na kama isingekuwa kwa ajili ya fans yangu then there'd be no point ya kupost au kuimba au kufanya kitu yoyote. Kwa hiyo I thank you so much na ninawapenda sana sana.
Asante wewe ambaye ulikuwa unaendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Leo nilikuwa shuleni kwa Abigail, Abby Chams mkimfahamu hivyo. Ni mwanamuziki lakini ni mwimbaji pia, anafanya muziki mzuri kama mnavyojua na kama mnavyofahamu. Nilimsurprise leo kuwepo shuleni kwake na nifanye naye interview akuambie kitu. Kama unavyoona nilimkuta kwenye darasa la muziki. Shuleni kwao pia kuna nafasi nzuri sana ya kujifunza kwa kile ambacho anacho. Kipaji siku zote huendelezwa na Endelezwa na mtu mzuri ambaye anaweza kukiendeleza kipaji chako. Uzuri ni kwamba anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kufanya poa zaidi ya poa. Tulikuwepo hapa shuleni kwake Abigail Abby Chams. Asante, endelea kutufuatilia, tutaendelea kupa info nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Say bye.
Bye.
Okay.
Masanja Television, we do gospel.